Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Heche amesema chama kimechukizwa na kitendo cha askari wa jeshi la polisi kuzuia waandishi wa habari katika makao makuu ya chama hicho walipofika kuhudhuria mkutano wa katibu mkuu wa chama wa Chadema ndugu John Mnyika. Heche ameyasema hayo kwenye mapokezi ya mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu katika makao makuu ya Chadema Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Chadema inarudi kufanya kazi yake. Kwenu polisi, msitake kututisha. Sisi ni chama kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria, tuna haki zetu, tunataka kufanya kazi zetu. Jana tulishauriana kidogo na mwenyekiti tuje hapa, watukamate watuweke ndani, alafu tuone kama huo mkutano wao ungesikika. Media yote ingekuwa inaandika Lissu na Heche wako ndani, ya kimataifa pia. Lakini baadaye nikamsihi mwenyekiti, kwa kuwa ndio tunaanza, naomba leo tuwasamehe kidogo. Kwa hiyo ulikuwa ushauri wangu, ulikuwa mbaya mzuri. Mtuheshimu. Kama mna issue na sisi, just give us a call. IGP, mpigie mwenyekiti wetu wa simu, mpigie katibu mkuu, nipigie mimi. Let us negotiate. This is our country. Tunapenda nchi hii, hatuichukii. Tunataka iende mbele. Tunataka kila mtu aishi vizuri kama nyie mnavyoishi. Ndio wajibu wetu. Unapoendesha gari, tunataka na mtu mwingine aendeshe gari. Unapoishi kwenye nyumba nzuri, tunataka mtu aliyeko Singida naye aishi kwenye nyumba nzuri, na yeye awe na tap water kwenye nyumba yake. Ndio kitu tunachotaka kufanya.
Juzi ilikuwa nizungumze kama mtendaji mkuu, na ilikuwa nieleze kwamba katika kuingia huku kupya katika uongozi kama katibu mkuu, kwa nafasi ya katibu mkuu, ni mambo gani ambayo ningeyapa kipaumbele kama mtendaji mkuu, lakini vile vile ilikuwa niwatangazie Watanzania juu ya ujio wa mwenyekiti wa chama ambaye alikuwa anakuja leo na amekuja leo, na ilikuwa nieleze ratiba ya mbele tunayokwenda nayo. Sasa watawala wakaingiwa hofu, wakajua kwa vyovyote vile katibu mkuu wa Chadema akizungumza, na kulikuwa kuna mkutano mwingine unaendelea, wakahofu kwamba hotuba zetu pengine zinaweza kufunika mkutano uliokuwa ukaendelea, na wakatuma polisi kuzuia press conference isifanyike. Sasa kitu ambacho kilitokea siku ile, na kwa kweli wanahabari nizungumze na nyinyi na mnielewe na niwaombe sana kwa unyenyekevu mkubwa. Chombo kimoja cha habari kiliwahi mapema zaidi kabla ya muda press conference. Vyombo vingine vilikuja baadaye kidogo. Polisi wakaweka defender kadhaa pale, wakaanza kuvizuia vyombo vya habari. Katibu mkuu niliwaita kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi kwa maana ya press conference. Lakini vyombo vya habari kwa kutishwa na polisi mkazuiwa kufanya kazi yenu ya habari. Katika mazingira yoyote, katika taifa lolote, hata katikati ya vita, wanahabari wanatimiza wajibu wao wa habari. Lakini katika Tanzania ya leo iliyokosa uhuru wa habari, vyombo vya habari vilizuiwa hapa na mlizuiwa kufanya kazi yenu. Lakini kilichonisikitisha kwenu, ambacho ni vizuri nikawaambia mbele yenu, kama wenzenu wanahabari walioko mbele, mstari wa mbele wa vita, wanakava habari, wanatoa habari ya mstari wa mbele wa vita. Swali ninalojiuliza leo ni kwa vipi vyombo vya habari vya Tanzania hamkuweza kuwahoji wale polisi wakati wanawazuia, na mpaka leo hakuna chombo chochote cha habari kilicholihoji jeshi la polisi kueleza kwa umma kwa nini waliwazuia kutekeleza wajibu wenu kwa mujibu wa sheria zinazotawala uhuru wa vyombo vya habari. Kwa niwaombe Hamjachelewa bado. Swala lile la polisi kuvamia geti la makao makuu na kuwazuia wanahabari halijaisha. Nendeni mtafuteni mkuu wa jeshi la polisi atoe maelezo juu ya sababu ya kuwazuia kutimiza wajibu wenu wa kisheria.
Itakumbukwa Mwenyekiti alichaguliwa katika Mkutano Mkuu wa Chama Taifa uliofanyika tarehe 21 Januari 2025 Mlimani City jijini Dar es Salaam.